Waswahili wanasema hakuna marefu yasiyo na ncha, lakini pia wanasema hakuna lenye mwanzo lililokosa mwisho. Hivyo ndivyo Harmonize huenda akawa anauaga usingo wake ambao mara kadhaa amekuwa akituambia kwamba yupo single, jamani, yupo single, ana enjoy na nini, lakini huenda sasa hivi akauaga usingo wake ambao amekuwa akiutangaza sana. Sijui alikuwa na promote ngoma au ni kweli alikuwa single, labda kwa sababu hatukujua mahusiano yake mara baada ya kuachana na aliyekuwa mpenzi wake au aliyekuwa mchumba wake Mama Paula, namzungumzia Kajala. Sasa hivi maswali mtandaoni yanauliza hivi, Harmonize yuko penzini na mrembo Sishkiki? Maswali yako kwa namna hiyo kwamba hii wish ambayo Sishkiki aliandika kuhusiana na Harmonize, lakini pia Harmonize alichokijibu pale chini, lakini pia gari ya Sishkiki kuonekana kwa Harmonize vinafanya dots ziunganike afu zi make sense. Sasa nani atatusaidia kutegua kitendawili hiki? Ni kweli hawa washikaji wana upenzi ndani yao au ni ushikaji tu ambao wameamua kutuchanganya kwa caption? Karibu sana, hii ni E Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Niko hapa kukupa hii hapa story ya Harmonize na Sishkiki. Kama ni penzi sawa, sisi tuko hapa tutataka tuone masinema ya Sishkiki yakoje, yaliyopita yamo au yaliyopita yameondolewa kabisa. Anyways, kupitia ukurasa wa Instagram wa Sishkiki ameandika ujumbe ambao ni wa kumtakia Kheri Harmonize katika siku yake ya kuzaliwa, huku akimwambia kuwa ana imani kwa sasa star huyo hayupo single tena na anajivunia. Sasa nataka nikusomee kile ambacho amekiandika Sishkiki hapa ili usije ukapata tabu. Sasa Sishkiki kaandika nini mpaka we Sarafina unasema Sishkiki ana namna fulani hivi anaweza kawa anahusiana na Harmonize? Alichokiandika Sishkiki kinasomeka kabisa alafu kinaeleweka kabisa kabisa. So Sishkiki yeye ameposti picha ya Harmonize alafu akaandika happy belated darling, I would write a paragraph but you already know what my heart speaks for you. Akaweka emoji ya love alafu akamtagi Harmonize akasema I guess you no longer single and I'm proud of that. Akaweka emoji ya love. Lakini pia Harmonize, okay, hapa anasema anamwish happy birthday huyo mpendwa wake Harmonize. Anasema angeandika maneno mengi sana lakini anajua Harmonize anaelewa ni nini moyo wa Sishkiki unaongea kwa sasa hivi. Lakini pia anatumaini kwamba Harmonize hayuko single tena na anajivunia kwenye hilo. Harmonize akaja kumjibu hapa chini Sishkiki akaandika love you, akaweka emoji za love za kutosha, afu akasema so different baddest chick in the game, welcome to my life. Akaweka emoji ya kucheka afu akaandika Mungu huyu, akaweka emoji ya kushukuru. Bana bana, hii ndo ikafanya watu wazidi kuhisi kwamba huenda Harmonize na Sishkiki wako ndani ya penzi zito. Kwa sababu hii comment ya Harmonize hii ambayo ame comment kwenye hii alowishiwa happy birthday ina replies kama 35 hivi mpaka sasa hivi ninavyosoma. Kuna watu wanasema umepata saizi yako sasa ukae kwa kutulia, sio yule shangazi yako. Alafu kuna mwingine anasema kwa hiyo mwanangu haupo single tena. Alafu kuna mwingine anasema, kuna hao wanasema fa mchezo nini, mapenzi hayana masihara. Kuna huyu anaitwa Neima anasema naomba msiachane jamani. Yaani watu hawajaweka wazi kama ni wapenzi, lakini washaanza kuambiwa wasiachane. Wewe unafanya masihara na wabongo wewe. Wewe wabongo wako sawa sana. Anyways, Harmonize mara ya kwanza uliona ameposti gari ya Sishkiki, though sijaona plate number, lakini ni range fulani hivi nyekundu hivi. Sishkiki alipost kwenye birthday yake akasema amepewa zawadi. Je, alipewa zawadi ya Harmonize? Lakini pia Harmonize alivyoipost hiyo range nyekundu akaandika mlifikiri sijapewa zawadi, eh? Angalia aliyeniletea zawadi. Mmotea ni nani ambaye ameniletea zawadi? Afu kuna lile gari la Sishkiki pembeni, sijui nasikia kama ngoma ya Kwame imeplayiwa hapo. Alafu watu wanajiuliza sasa Sishkiki yeye ndo amekamatia mirathi kutoka kwa Kajala, au yeye ndo mrithi wa Kajala, au wanajaribu kutupa mapicha picha, huenda Sishkiki ni video vixen kwenye ngoma ijayo ya Harmonize. Hakuna jibu la moja kwa moja, lakini wao wameamua kutuchezeshea akili kwa namna hiyo kwamba wanapostiana kwa maneno fulani hivi kama ni wapenzi, wanakuja wanakataa, lakini hakuna taarifa za moja kwa moja kwamba wawili hawa wana upenzi ndani yao. Lakini pia Sishikiki ni mwanamke fulani hivi ambaye anazungumziwa, ni mwanamke fulani wa town mwenyewe, kama mwenyewe Harmonize anavyosema ni hot baddest chick in the game. Afu anamwambia karibu kwenye maisha yangu. Sasa mtu umekaribishwa kwenye maisha ya mtu, kuna shughuli tena hapo? Yaani sawa sawa na mimi nikutane tu na ex-boyfriend wa mtu fulani alafu aniposti pale aniandikie maneno mazuri ya karibu kwenye maisha yangu. Nyinyi si mtajua tu na date naye huyo mtu. Ndio hiki ambacho kinatokea kwa Sishikiki pamoja na Harmonize. Harmonize tunajua yuko single, lakini pia tunajua na ngoma inaitwa Single. Sasa hatujui hii single, the big single, the big man single in the world, anazungumzia ngoma yake, anafanya promotion au kweli yuko single? Kwa sababu kama kweli yeye ndo alimpatia hiyo zawadi ya kama amempatia range Sishikiki huyu atakuwa anapenda marenji huyu, au kuna sehemu anapata kwa bei che huyu Harmonize. Kama kweli yeye ndo amempatia Sishikiki hii range, ina maana wana mahusiano. Lakini pia Sishikiki alikuwa Konde Village pale kwa Konde Boy Harmonize. Konde Village imekuwa na wageni kadha wa kadha. Tuliona Rushaina alikuwa pale, wakina Kajala wameishi pale. Sasa hivi tunamwona Sishikiki naye yuko pale. Kwa hiyo Konde Gang nafikiri wanajua kuhandle watu. Huwezi ukapata wageni nyumba yako kama haina vitu vizuri kwa ajili ya wageni. Kwanza chakula. Chakula ndo kitu kizuri ambacho kinawavuta wengi kukutembelea, lakini pia ukarimu wako kwa wageni uko vipi? Harmonize bana, wewe huyu Sishikiki ni mgeni tu kama ambavyo sisi wengine tukija hapo tunakuwa wageni, au Sishikiki ndo mama mwenye nyumba? Maana Kajala ndo tulikuwa tunaheshimu kwamba huwezi ukafika pale Konde Music Worldwide, I mean Konde Gang, Konde Village, bila kubehave unapomuona Kajala, kwa sababu yeye ndo mama mjengo. Akisema hakutaki uwepo pale, it means you are no longer needed, so you have to go. Sasa hivi Kajala yeye mwenyewe sijui kama anatakikana pale, ila sidhani kama anafika pale. Kama anafika, mashallah, mimi nitasema nini? Lakini sasa hivi tunamuona Sishikiki, gari yake ilikuwa kwa Harmonize. Harmonize amemwambia karibu kwenye maisha yangu. Sishikiki naye anasema naona sasa hivi haupo single na najivunia kwenye hilo. Yaani anajivunia Harmonize kutokuwa single. Sasa bwana, kama mapicha picha 365, hii inakuwaje? Kitaalamu kabisa mimi sijui inakuwaje. Lakini ninachoweza kusema kama kweli wamejipata penzini hawa watu, sio mbaya. Kila kitu kiko mvyedi, yani mimi naona kiko sawa, kwa sababu Sishikiki ni mrembo, lakini pia Harmonize ni mtu fulani ambaye ana care. Tushaona caring zake kwa Kajala, range mbili. Huyu na range, huyu na range, ana mabalaa na range huyu. Sema ngoja tufikie kwenye hizo pesa, tutanunua marenji Discover huko, tutanunua maLamborghini, tutanunua ma Rolls Royce. So unajua mchawi pesa tu, ukipata pesa kila kitu kinawezekana. Hivyo ndivyo ambavyo Harmonize anafanya kuspoil wanawake zake. Alianza na Kajala, sasa hivi sijui na Sishikiki, sasa Sishikiki sijui ni mwanamke wake au ni rafiki yake, maana sasa mapicha picha ya Harmonize wewe huwezi kuyaweza. Yaani mpaka mwenyewe akwambia bana hiki kinaenda hivi, hiki kinaenda hivi. Ukisema uotee hapo, huwezi hata kidogo. Harmonize ndo yuko anaenda hivyo mwenzio, yani anachanganya changanya watu. Kuna namna fulani kama unamuelewa, kuna muda unakuja kama umuelewi. Anyways, zawadi yake ya birthday ni mahusiano, wacha tuseme hivyo. Maana kama birthday yake jana, leo tunaona mambo mazuri kama haya. Basi tuseme birthday imekuja na mengi bana, imekuja kuondoa upweke kwenye maisha ya Harmonize. Lakini pia Sishikiki, kama jina lake tu ashikiki mwenzangu. Haya, huyo ni Harmonize na mwanamke wake, sijui mwanamke wake, sijui rafiki yake, ila niseme huyo ni Harmonize na Sishikiki. Wao wanahisiwa kuwa penzini. Kama wako penzini, shauri yao. Kama hawapo pia shauri yao vile vile, ila sisi tunazungumzia kile tunachokiona ni kama wako penzini. Sishikiki mapema kabisa yuko kwa Harmonize. Ubaya huu jamani, mimi ngoja niondoke. Mimi naitwa Sarafina Jerry, Instagram Sarafina Jerry Official. Inabidi tu nimalize kwa hapa. Kwa heri.